Tarehe 17 Machi mwaka 2021 ni siku ambayo haitasahaulika kwenye kumbukumbu za Watanzania, haswa wale wananchi wazalendo na wenye mapenzi mema na taifa lao. Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ilisikika sauti ya makamu wa rais ikiongea kwa uchungu akiwa anatoa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Baada ya kutoa taarifa hizo tu, ghafla nchi nzima ikazizima na Watanzania wote tukapigwa na butwaa. Tusiamini kabisa tulichokisikia. Taarifa za kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli zikaanza kusambaa kwa kasi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Rais wetu John Pombe Magufuli ni mwamba ulioondoka angali Afrika bado unahitaji msaada wake. Ameiacha Afrika ikiwa imeshika kichwa na huku Tanzania ikiwa imeshika tama, wote wakiwa wanaomboleza kwa uchungu na maumivu makali msiba huu wa Afrika nzima. Hakika tutamkumbuka na mengi, yakiwemo maneno yake yaliyojawa na hekima, busara na uzalendo ndani yake.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.